Kaka, unaficha nisione?
Moshi si kukoje, unaweza ukashangaa umeambiwa kitu dakika 0 ukilala unasahau.
Karibu.
Itakuwa baridi. Sawa. Nafikiri waliotangulia hapo wamezungumza vizuri sana namna ambavyo tukio la kesho tunalitazamia litakavyokuwa. Lakini mmeona jezi ambazo tutazizindua leo kwa ajili ya kutumika siku ya kesho, jezi ambayo itavaliwa na Kili Icons na jezi ambayo itavaliwa na Kili Wonders. Mimi nimepewa nafasi ya kuelezea upande wa burudani kwa sababu inaonekana imeshakuwa sasa ni mechi kweli, imeshakuwa ni shughuli kweli. Tumeshatoka kwenye kuwaza dakika 90, sasa tuwaze tamasha linafanyikaje, kwa ukubwa gani, kwa kiwango kipi, ili watu waje wapate burudani. Cha kwanza ambacho tumekiwekea msisitizo mkubwa ni eneo la sound. Kumekuwa na tabia au kawaida kwenye matamasha mbalimbali ambayo yanachukua crowd kubwa ya watu, mziki unakuwa mdogo mdogo hivi, watu hawaenjoy. Niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, niwahakikishie wana Kilimanjaro wote ambao mtanisikiliza baada ya mkutano huu, suala la mziki kwa maana ya sound ni kipaumbele chetu kwa siku ya kesho. Tutasambaza mziki hapa Ushirika kwa idadi ile ile ya zile nyasi tunazoziona kwenye pichi. Tutahakikisha kwenye kila eneo la uwanja wa Ushirika kuna spika ipo kwa ajili ya mtu kupata burudani. Yaani maana yake tumekwenda kuwazima klabu moja, tumeihamishia hapa Ushirika. Level ile ambayo unaisikia burudani ukiingia klabu yoyote hapa Kilimanjaro, basi utaipata kesho ukija hapa kwenye viwanja vya Ushirika. Tumezingatia sana kukata kiu cha mtu atakaye tiketi yake aje apate burudani. Lakini tukasema sasa mziki ukishakuwa mkubwa lazima uwe na mamasta kwenye kuburudisha kwenye huo mziki. Na kwa kuzingatia, pengine watu wengi walikuwa walifahamu hili, DJ namba moja Tanzania, DJ namba moja Tanzania ni mtoto pia wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatangazia wana Kilimanjaro, kesho DJ Ally B atakuwepo hapa kwenye viwanja vya Ushirika kwa ajili ya kutoa burudani. Na tunavyosema DJ Ally B ni mtoto wa nyumbani, tumemwambia kesho tunataka wana Kilimanjaro wakiondoka hapa Ushirika wote wawe hoi. Kwa maana watu wanatakiwa wacheze, waenjoy kwa dakika zote ambazo atakuwa anapewa nafasi. Sasa DJ Ally B atasindikizwa na wale ma DJ bora ambao mnawasikia kwenye club za hapa Kilimanjaro. Wote watakuja, na tuliwaambia hili ni tamasha ambalo linakwenda pia kutoa opportunities kwa vijana wa nyumbani. Kwa wale ma DJs ambao ni wa hapa, kesho watakwenda kushare stage moja na DJ Ally B, watakwenda kupata pia na wao exposure kwa bwana DJ Ally B ambaye sasa hivi tunaamini ndio anaburudisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kesho watasimama naye pamoja, watakwenda kukonga nyoyo za wana Kilimanjaro. Kwa hiyo upande huo wa burudani, kwa maana upande wa mziki na DJ, tumemkabidhi DJ Ally B shughuli ya kuwaburudisha wana Kilimanjaro. Eneo la pili ni eneo sasa la performance. Bana sasa mshaeta na nini performances zinakuwaje? Ni wasanii gani ambao watakuja kutuburudisha siku ya kesho? Namba moja tunaye mgeni wetu ambaye kwa hizi siku mbili ameshakuwa mwenyeji. Vanilla Music, sijui yuko wapi hapa, lakini amezunguka zunguka hapa Soweto Soweto, kazunguka zunguka Moshi mjini hapa, ameshakuwa mwenyeji. Kwa hiyo kesho Vanilla Music atakuwepo pale viwanja vya Ushirika kutugea burudani. Lakini tukasema sisi, unajua sisi watu wa Kilimanjaro tuna namna tunajiamini wenyewe kwenye mambo yetu. Tukasema hatuna sababu ya kuongeza msanii mwingine wakati huu mkoa umebarikiwa wasanii wenye vipaji vikubwa kwelikweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wasanii wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Sizungumzii hawa watu unajua tu una sauti ya kuimba, ulienda kwa DJ si kwa producer ukarekodi nyimbo zako pale ana do ukataka kuja kutusumbua kesho. Nazungumza Wasanii wanaojimudu, kesho ni nafasi ya kwenda kuionyesha Tanzania uwezo ambao uko nao. Umeona kundi kubwa la waandishi ambao tumewaleta hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kukava hii tukio. Sababu kubwa ya msingi ni wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi. Wewe msanii ambaye unajua una uwezo, kesho vyombo vyote vya habari hivi vinataka vikutazame, uionyeshe Tanzania talent ambayo uko nayo. Na uzuri ndugu yetu Vanilla alitudokeza jana, inaweza kuwa fursa na wewe ukasajiliwa kwenye moja ya lebo kubwa hapa Tanzania. Sasa hatutaki kunyima hii fursa kwa vijana wa nyumbani, tunataka waje wa perform. Kwa hiyo kuanzia muda huu, ambaye anajua ana kipaji awasiliane na mratibu wetu, mkurugenzi wa Akili Wonders Laurent Kinabo, au afike kwenye ofisi za Akili Wonders kwenda kujiandikisha. Lakini tutakuchuja, yaani watu tukuangalie wewe msanii kweli, tutakuchuja. Tuwezi kuweka hapa umati wa watu uje wajae hapa alafu tukupe maiki uanze kutuimbia mabata madogo madogo yanaogelea, tutakukimbiza. Kwa hiyo tutachuja mapema. Ukienda kuandikisha, tutaka tujue nyimbo zako. Uzuri tunaye Vanilla atasikiliza, huyu kweli yaliomo yamo, tunakupa platform ya kuja kuperform siku ya kesho. Hiyo ni kwa upande wa wasanii. Eneo lingine ambalo ni muhimu kuligusa ni eneo sasa la hii nafikiri la mechi limeshamalizwa ile gift, eh?
Mechi tushamaliza.
Kila kitu kiko sawa. Tunao ili eneo la host ni muhimu na tuliseme au tulie kama surprise.
Tuliache.
Okay, tufanye, kuna surprise nyingine tumeiandaa kesho kwenye upande wa host, mtu ambaye atatuongozea shughuli yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Gift amenishauri tuikipu hii kama surprise ili kesho watu wakija wakutane na hawa wa MC wa viwango vikubwa wakiitetemesha ushirika na wakiwapa watu burudani. Kwa hiyo tumetafuta ma MCs wa viwango vya juu kabisa, ma MCs namba 1. Mnaweza mkafanya tafiti zenu na mkajua kesho mkija mtakutana pia na watu wenye viwango vya juu kuhakikisha kwamba watu hawapoi. Yaani tulizingatia mtu anayelipa kiingilio chake akiingia hapa ushirika asipoe kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Eneo lingine la mwisho ambalo ni muhimu kuligusia pia ni eneo la vyakula na eneo pia la vinywaji. Hawezi watu wakaingia hapo kutoka saa 6 mchana mpaka saa 1 jioni watu hawajakunywa chochote, hawajala chochote. Tuliwatangazia kutoka mwanzo kwamba tamasha hili litakwenda pia kuonyesha asili ya vyakula vya hapa, lakini pia vinywaji vya hapa. Hatuwezi kuwa tunakutana na wana Kilimanjaro alafu mbege pale hainyweki.
Ikosekane.
Ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo wadau wote ambao wanajua wao wako tayari kuja kuhudumia crowd kwenye eneo la vinywaji, kwenye eneo la vyakula, muda ndio huu. Changamkieni hii fursa, onaneni na mkurugenzi wa Akili Wonders Laurent Kinabo, atawapa. Hapa tukitoka tunakwenda uwanjani kukata hayo maeneo sasa. Bwana, vyakula vitakuwa hapa, nyama choma zitalika hapa, vinywaji vitanyweka hapa. Ukija wewe kutoka nyumbani, ukija kesho ushirika, maana yake unakuja kupata burudani isiyopungua hata 1%. Tumezingatia kila kitu. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanadili na masuala haya, vinywaji, chakula, tafadhali sana kutoka muda huu wasilianeni na mkurugenzi wa Kili Wonders Laurent Kinabo. Ukimkosa physically, nenda kwenye ofisi za Kili Wonders pale, nenda kawaeleze jambo lako, utapewa platform na maelekezo jinsi gani unaweza kuja kuhudumia shughuli ya kesho. Eneo lingine ni eneo la usalama. Mtu anasema sasa mnalika vitu vyote hivyo, issue ya usalama iko vipi? Ndugu zanguni, kuonyesha kwamba hii tamasha la Kili Icons tunataka liwe tamasha la mfano, tumechukua maafisa usalama wanaoratibu shughuli kubwa za CAF. Ukionaga zile mechi za CAF, maafisa usalama wakubwa wanaosimamia tumewaomba na wamekiri, wamekubali, wamekuja. Hivi tunavyozungumza wapo tayari hapa. Wamekuja hapa kuhakikisha taratibu zote za kiusalama kwenye matukio makubwa ya kimichezo ambayo wanachukua watu wengi, wanatuongoza kwenye kuyafanya. Sijui kama protocol zinazungumza, zinaruhusu kuzungumza waheshimiwa, watu waweze kuwasikia, ila kama zinaruhusu tungewapa nafasi, kama haziruhusu basi wana Kilimanjaro wajue tumechukua viwango vya juu Vya kiusalama kwenye michezo. Watu ambao wamequalify, wamekaa shule, wamesoma kuhusu matamasha haya ya kimichezo. Lengo ni kuhakikisha wewe mshabiki unayeingia unapata burudani. Pasiwe pana kadhia yoyote ukawa na nataka kupigwa, hamna. Hawa watu wamequalify na wako tayari kutuhudumia siku ya kesho. Kwa hiyo niwaambie wana Kilimanjaro wenzetu, tuwaambie majirani ambao watakuja siku ya kesho, mikoa ya jirani, tuwai mapema. Shughuli itaanza saa 6. Mageti tutashauriwa mapema na watu wa usalama hapa tuyafungue saa ngapi, lakini shughuli itaanza saa 6. Ombi langu la mwisho kwenu, tuwaini kununua tiketi mapema. Leo tiketi ziko hapo ushirika, ukija zimetapakaa za kutosha. Ofisi za Kili Wonders tiketi zipo, lakini tuna gari la matangazo linapita hapa Moshi kote, lina tiketi zinauza. Usisubiri kesho inafika saa 6 ndio unakuja kusongamana kwenye foleni utafute tiketi ya kuingia ndani. Wako watu pia ni maopportunist, watakuja kulangua kesho. Utakuja hapa tiketi ya 1000 ili upate burudani, utauziwa kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo kuepuka vitu vyote hivyo, wahi kununua leo. Lakini kwa nyie maopportunist ambao mnafikiri mna nafasi ya kulangua kesho, kitawakuta cha mtemakuni. Hiyo tabia kwamba mnafikiri mnaweza kulangua, yani pesa ya Mchaga uilangue kiutani utani tu, ukae kwamba wewe ulangue tiketi uje kesho uuze bei ya juu.
Na pesa ya Mpare.
Mpare anatafuta hela yake kwa shida, eti wewe uje ulangue kesho. Atakayeuza tiketi zaidi ya 1000 atoe taarifa pale pale uwanjani kesho. Akija mtu akianza kuchekecha na tiketi sio 1000 nikuuzie 5000 sio 10,000, huyo mtu toa taarifa, tutamshughulikia hapa hapa. Huu mkoa unatafuta hela kwa shida na tunajua jinsi ya kuitumia hela yetu. Kwa hiyo niwaombe sana tununue tiketi mapema na kesho tuwahi mapema, ili tukimleta DJ ALLY B pale akute crowd imeshashona mule ndani, watu waanze kupata burudani. Kwa haya machache niseme asante ndugu yangu Gift. Tupate nafasi mwingine aweze kuendelea.
Umeona hii press nimepakia makeup.
Kingine ambacho kama mjakigundua ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu ya upekee wa mkutano huu na tukio hili, ndugu yetu Gift Alex Macha amepiga kokoto. Sio kama mmeona. Ibidi aende saluni apige na kokoto ili kesho apendeze. Hongera sana bwana. Asante sana.